Kana bahati.
Kila siku takribani wanawake 200 wajawazito na wanaojifungua wanahudumiwa hapa katika hospitali ya Mtakatifu Elizabeth iliyopo Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Kliniki ya mama na mtoto hutoa elimu ya jinsi ya kuhudumia mtoto akiwa tumboni na baada ya kuzaliwa. Msisitizo mkubwa pamoja na mambo mengine huwa ni kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama mfululizo ndani ya miezi 6 baada ya mtoto kuzaliwa.
Wa kwanza nilimnyonyesha ndani ya miezi 3. Utofauti upo. Yaani mtoto labda kama maradhi yale ya nyemelezi, yanakuwa mnyemelea nyemelea mara kwa mara, ni tofauti na akiwa nyonyo la mama yake kawaida.
Kwa hiyo mnyonyesha mtoto wako mpaka miaka mingapi?
Kulingana na kliniki hii ya mama na mtoto, jamii hasa wanaume wameanza kuwa na mwamko wa kuhudhuria kliniki na wake zao ikilinganishwa na kipindi cha nyuma ambapo wanaume walikuwa wanaona aibu kuongozana na wake zao kliniki, na hiyo imesaidia kupunguza matatizo yaliyokuwa yakiwapata watoto wachanga.
Wamama wajawazito wanapata elimu ya kutosha kabisa hapa kwetu na tunaona mahudhurio ni mazuri. Kwa maana sasa hivi tunapowapa elimu ya kutosha mama wajawazito wanajitahidi kuja na wenza wao. Kwa hiyo ukimpa mama mjamzito elimu ya kutosha na mwenza wake naye akipata kama vile vitu ambavyo mama amevielewa labda kwa asilimia 50, baba naye anaongezea kwa asilimia kadhaa. Inakuwa ni rahisi.
Na mtazamaji, naomba sasa nikupitishe katika baadhi ya mitaa ya jiji la Arusha ili uweze kusikia maoni ya watu hasa wanaume kuhusiana na maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji.
Mimi ni baba na mtoto mmoja. Sio tu kumuhimiza bali na kumpa vyakula vyenye virutubisho ili aweze kutoa maziwa ya kumnyonyesha mtoto.
Mimi nilishawahi kuhudhuria kliniki, namsaidia mama kumkumbusha ahudhurie kliniki na akumbuke siku za kumpeleka mtoto kliniki na kumpa matunzo mazuri mtoto.
Mimi ni mama mwenye mtoto mmoja, sijawahi kunyonyesha mtoto miezi 6 kwa sababu nina changamoto, sina maziwa kifuani, ila sijawahi kuona madhara yoyote. Na nampa mtoto wa miezi kuanzia wiki moja, lakini hajawahi kupata madhara yoyote.
Wataalamu wa afya wanasisitiza kwamba siku za mwanzo za maisha ya mtoto baada ya kuzaliwa, tumbo la mtoto huwa dogo sana, hivyo hahitaji maziwa mengi. Inashauriwa kumnyonyesha kila baada ya saa 1 hadi masaa 3.